Karibu tena kwenye juma la saba la kampeni yetu kabambe kabisa, Twende Mjini na M-Pesa. Kampeni hii inaleta pamoja wateja wetu, mawakala pamoja na wafanyabiashara, ambapo kila unapofanya muamala shilingi 1000 unajiongezea pointi za kuingia kwenye gurudumu na kuingia kwenye draw kama ya leo. Tumeshashuhudia washindi wakitoka pande mbalimbali za mkoa wa Tanzania, na leo tunaenda tena kuzungusha gurudumu na kujua washindi wametoka wapi. Unapataje pointi za kuingia mjini na M-Pesa? Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app iliyorahisishwa kwa ajili ya matumizi yako. Fanya miamala kadri unavyoweza. Unaweza kulipa bili, unaweza kununua luku, kulipia maji, kutuma pesa au kutoa pesa. Bila kusahau unaweza kupata huduma za mikopo, yani Empower na Songesha.
Halo Catherine, mambo?
Salama za kwako?
Nzuri. Unaongea na Kelvin Swai kutoka Vodacom M-Pesa.
Ndiyo,
Catherine, unaijua kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa?
naifahamu.
Sawa. Sasa Catherine, wewe ni mmoja kati ya washindi wetu wa kwanza leo ambaye amejishindia bodaboda mpya kabisa. Hongera sana.
Asante sana. Najisikia vizuri, Mungu awabariki. Kwa kweli, kwa sababu najishughulisha na biashara ndogo ndogo, nitaendelea kufanyia biashara yangu.
Halo Hamisi, mambo vipi?
Poa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam she. Naitwa Kelvin Swai, napiga simu kutoka Vodacom M-Pesa. Sisi tunayo furaha kukutangaza kwamba wewe ndio mshindi wetu wa pili wa bodaboda mpya kabisa kwenye kampeni ya Twende Mjini na M-Pesa. Hongera sana.
Asante sana.
Halo,
Halo Sufiani.
halo,
Sufiani.
ndio.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Ah, salama.
Bwana, mimi naitwa Idris Sultan, napiga simu kutoka Vodacom M-Pesa.
Sawa sawa.
Tunajishughulisha na nini?
Ah, najishughulisha na biashara ndogo ndogo za rejareja hivi, miamala miamala hii ya M-Pesa. Basi ndio kama hivyo bwana.
Sasa Sufiani, habari njema nilionayo kwa ajili ya wewe leo.
Sawa.
Wewe umeibuka kuwa mshindi wa bajaji.
Mshindi wa bajaji.
Sufiani.
Eh,
Hongera sana.
sasa hiyo.
Hongera sana Sufiani.
Tuko pamoja ndugu.
Itakuwa luku hiyo.
Oh my God.
Twende Mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya.
Yamethibitisha macho, lakini moyo unakataa. Nimeamini kikulacho ni yule unaona anayekufaa. Nilifumba mboni zangu kwa wengine nimuone yetu, nikamwaga jasho langu japo kidogo.
Kuja kukabidhi bajaji pamoja na pikipiki. Njooni huku tuzipate hizi pikipiki na bajaji, tunazitaka na sisi.
Tulivyopigiwa
Simu kiukweli hatukuamini. Baada ya hapo tukabidi tumtume mwakilishi wetu kwenda Vodacom makao makuu Moshi, ndio akatuhakikishia kwamba tumeshinda. Kwa kweli tunawashukuru sana Voda, tunajisikia furaha sana. Kwa kweli mtandao wao tunawahimiza sana wateja, maana sisi tunafanya biashara kwa simu ile. Kwa hiyo tuwatie mteja anapokuja pale anasema amepungukiwa na kiasi fulani, sisi tunamuhimiza kulipa kwa kupitia Vodacom.
Mi binafsi nilikuwa sijaamini, nilijua tu labda utani, lakini nilipigiwa simu wakaniambia bwana umeshinda. Kwa kweli mpaka ninafika hapa nilikuwa sijaamini kama ni kweli. Mi binafsi najisikia furaha sana. Nawahimiza watu kuwa haya mambo sio ya uongo. Nashukuru Vodacom, nawahimiza wenzetu wengine pia, huu mtandao ni mtandao mzuri, tuutumie, una mafanikio.
Kwa jina naitwa Sufiani Saidi Hamza, napatikana Muheza mjini, kata ya Genge. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo za ujasiriamali. Kwa mara ya kwanza Vodacom wamenipigia simu kwamba nimejishindia bajaji, nikawa nimepata furaha ya ajabu sana, lakini hapo pia nikawa siamini. Miamala ya M-Pesa ninawekewa, natumia shikaji zangu, natoa, ndio hicho kikubwa zaidi, najizolea pointi zangu. Bajaji yangu mimi nitaifanyia kazi za ujasiriamali ndogo ndogo tu, kusafirisha abiria, wazee, vijana. Ningeomba watafute laini za Vodacom watumie M-Pesa kwa wingi. Nimekabidhiwa bajaji na nafurahi sana kwa Vodacom kunikabidhi bajaji yangu. Na washauri wadogo zangu, kaka zangu, angalau watafute laini za Vodacom waweke ma M-Pesa angalau kidogo nao wafurahie kama hivi leo mimi ninavyofurahia zaidi.
Leo hii tuna furaha kubwa kanda ya kaskazini kuendelea na kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa ambayo tumepata washindi watano ambao wamepata bodaboda kila mmoja na mshindi mmoja ambaye amepata bajaji. Na kampeni hii inaendelea ambapo shindano hili mwisho kabisa mshindi mkubwa ataenda kushinda gari ni kwa kutumia huduma zetu za M-Pesa. Ninachotaka kuwahimiza kwa zaidi wateja ni kwamba waendelee kutumia huduma za M-Pesa kwa kutumia menyu yetu ya nyota 150 nyota 00 reli. Katika huduma hii aidha kwa kununua bando, kwa kufanya miamala ya M-Pesa, kutuma pesa, kupokea pesa, kulipia bili na kutumia huduma nyingine zote za M-Pesa kutumia menyu zetu pamoja na huduma ya M-Pesa app na kuendelea kujipatia washindi kwa kadri tunavyoendelea.
Kuna kuingia mjini kikawaida, halafu kuna kuingia mjini kimasta ukiwa ndani ya Toyota Cross SUV. Hebu vuta picha ukiwa ndani ya chombo kipya chenye nafasi kama yote, halafu unapita kwenye kijani ukiwa unasikiliza ngoma kali kutoka kwenye spika inayochuja kama chujio jipya. Mziki unaopigwa haujabamba vizuri, so unagusa tu kwenye usukani, halafu ngoma nyingine inalia taratibu. Unaendesha kwa kuvimba kwa sababu unajua nje watakuwa wanashangaa ndinga lilivyopanda juu na bodi kinanda ilionea vizuri kwenye barabara. Hiyo sasa ndo Toyota Cross SUV unayoweza kujishindia katika promotion ya Vodacom ya Twende Mjini kwa kufanya miamala na M-Pesa. Ndinga ndo hilo, simu unayo. Unajua kilichobaki hapa ni kupiga tu nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kufanya muamala wowote na M-Pesa, halafu mjini pakuhusu.
Bado muda unao, endelea kufanya miamala, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app iliyorahisishwa kwa ajili ya matumizi yako. Kampeni hii inawalenga watumizi wetu wote wa M-Pesa na bado imebaki wiki moja nzima ya kugombania zawadi kabambe, gari aina ya Toyota Corolla Cross. Hivyo tunawasihi wateja wetu waendelee kutumia M-Pesa kwani nafasi hii inaweza kuwa yako.